Point ni zaidi ya habari.
Mheshimiwa Rais aliidhinisha nyongeza ya kima cha chini cha mshahara cha asilimia 23.3, na kama mnavyofahamu, nyongeza huwa inayotajwa huwa inakuwa inaanzia kwenye kima cha chini, then kadri mshahara inavyopanda nyongeza hiyo huwa inapungua, ile asilimia percentage ndio huwa inapungua. Lakini safari hii kilichotokea huku hata sisi hatuelewi ni kitu gani. Tumebaki kwenye mshangao kama ambavyo wanachama wetu wameendelea kushangaa. Kwa hiyo tumewaelekeza, tumewaomba wenzetu wa serikali wakakae tena na kutizama ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike, kama ambavyo tumekuwa tukiongeza mishahara miaka ya nyuma, kwa sababu nyongeza ya mshahara haijaanza leo, ilikuwepo miaka ya nyuma. Hivi karibuni ndio ilisimama, na ni muda mrefu wafanyakazi hawajapata mishahara mipya kwa maana ya nyongeza. Lakini baada ya miaka hiyo kama 6 kuelekea 7 tumekuja kuongeza mshahara katika staili ambayo hatukuwa tumeitarajia. Watu walifurahi sana Mheshimiwa Rais alivyowatajia kile kiwango, lakini naamini kwenye utekelezaji halikwenda kama ambavyo dhamira ya Mheshimiwa Rais ilikuwa imedhamiria. Kwa hiyo naamini wamelipokea wenzetu wa serikali, wanakwenda kulifanyia kazi, na kwa sababu bado tunaendelea na mjadala huu, tunaendelea kusubiri tupate majibu yale ambayo tunaweza tukayarudisha kwa wafanyakazi. Tuko Dodoma kwa ajili ya swala hili. Kwa upande wa serikali, kima cha chini cha 300,000 ndio hao walioongezewa asilimia 23.3 ambayo inatupeleka kwenye shilingi kama 70,000 hivi. Kwa hiyo tulitaraji sisi kadri mishahara inavyopanda ile asilimia automatically inaweza isiwe hiyo asilimia 23 ikapungua. Lakini kupungua kwake hakumaanishi na kiwango cha fedha kitapungua, kinaweza kuwa kimeongezeka zaidi, inategemeana na ukubwa wa mshahara wa mfanyakazi husika. Tumezungumza na uongozi wa wizara ambao na wao bado wana maeneo mengine. Unajua haya ni mambo ya fedha, naamini bado kuna aidha wizara nyingine au mamlaka ya juu zaidi ambayo na wao wamekwenda kufanya mawasilisho. Kwa hiyo na sisi tunategemea hayo mawasilisho yatakuja kuwasilishwa kwetu ili tuweze kupata jibu la kuwarejeshea wafanyakazi. Asilimia kubwa wenye kima cha juu cha mshahara walichokutana nacho wengi wao ni shilingi 12,000, kwa maana kwamba ameongezwa shilingi 20,000, lakini ukiweka na kodi, kata kodi inabaki shilingi 12,000. Kwa hiyo na wengine wanasema wamekutana na shilingi 8,000 kwenye mishahara yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshangaza kiukweli. Kumuongeza mtu shilingi 8,000 ambaye ana miaka zaidi ya 6 7 hajaongezwa mshahara ni jambo ambalo si jema, ni dhihaka kwa mfanyakazi.
Napenda kuwajulisha kwamba tumekutana leo na viongozi wa vyama vya wafanyakazi yani TUCTA, wamekutana na serikali wakiwa ni viongozi wenyewe wa TUCTA na viongozi kutoka vyama vyao vinavyounda TUCTA, yani shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Na baada ya mazungumzo ya awali ya leo viongozi wameomba wapate muda, viongozi hao wa TUCTA wameomba wapate muda wa kwenda kujadiliana na baadaye watakuja kuzungumza na serikali. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwajulisha kwamba mazungumzo yameanza. Viongozi wa TUCTA watakapokuwa wamekamilisha majadiliano yao watakuja kukutana na serikali ili tusikilize hoja zao na baada ya hapo tutatoa maelezo ya serikali.